Yesu alipokufa msalabani, Roho uzima alimfufua na yote yakafa pale pale. Wagalatia andika 3:13. Tunaona kitu cha msingi kweli pale. Nini hutokea tunapopokea roho ya ufufuko, roho uzima? Mimi nitashangaa asubuhi ya leo kama utaondoka kama ulivyokuja. Kama utaondoka ukiwa ni mwanadini vile vile. Na kama kuna mtu ameingia hajaokoka asubuhi ya leo, huu ndio wakati wako Pasaka hii. Haleluya. Hebu mpokee Yesu asubuhi ya leo. Kwa sababu Biblia inatuambia mtu ambaye hajaokoka amekufa kiroho. Bado mtu huyu anaishi kwenye historia. Bado hajapokea ufufuko. Bado yuko chini ya laana. Bado yuko chini ya sheria. Bado yuko chini ya torati. Dhambi inaishi ndani yake. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Wagalatia 3:13. Tayari yeye alishatukomboa, ameshachukua laana, amechukua mizigo yetu, amechukua huzuni zetu. Shetani yeye anakuambia tu, unaona hichi unachokiona hichi? Hichi bibi yako alikuwa nacho. Bibi yako alikuwa nacho. Umeokoka. Lakini bibi yako alikuwa nacho. Basi hiki hakiwezi kukutoka. Kwa hiyo unakwenda niombeeni jamani. Uliokoka. Instant pale pale vitu vyote vilikwisha. Laana za bibi, laana za babu, laana za mjomba, laana za nani. Kama kulikuwa na laana sio za kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, zilikwisha. Ama labda utuambie uliokoka nusu nusu, ama uliokoka macho yalikuwa nusu yamefunguka, nusu yako wazi. Mtu anayefungua macho nusu na wazi anaona kama mawingu mawingu, haoni tu kamili. Mbili, nini hutokea? Huondoa tumaini na utegemezi kwa mwili na akili. Nguvu ya ufufuko inapokuingia huondoa utegemezi wa mwili na akili. Unaweza kuishi katika roho. Unaanza kuishi katika Roho Mtakatifu anakuongoza. Tunaona hawa watu wa kale katika historia walitegemea akili zao. Kila kitu kilienenda kwa akili. Walichinja kwa akili. Walitoa damu za wanyama kwa akili. Kila kitu kilifanya kwa akili. Waliongozwa katika mwili. Tukaja kipindi cha Torati, waliambiwa usizini, wakawa wanajizuia kuzini kwa akili. Usiue, wakawa wanajizuia kuua kwa akili. Usiibe, wanajizuia kuiba kwa akili. Lakini akiangalia huku na huku anaona hamna anayeniona, anaiba. Kwa sababu ni akili. Anaangalia huku na huku anaona hamna anayeniona, anachukua mke wa mtu. Anachukua mume wa mtu kwa sababu hakuna anayemuona. Hiyo ni akili. Anaangalia huku na huku, anaangalia leo hamna aliyeniona, siendi kwenye ibada. Ni akili. Mtu aliyeokoka na akabadilika, akaingiwa na nguvu ya uzima, nguvu ya ufufuo, haangalii kwamba mchungaji ananiona. Yeye anaangalia Roho Mungu anamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema Mungu Baba yetu yupo kila mahali akimchunguza mbaya na mwema. Macho yake hayazuiliwi na macho ya nyama. Macho yake yanaona ndani ya mioyo yetu. Macho yake yanaona mpaka unachokiwaza dakika hii. Hata wakati wa ibada, wakati wa mahubiri haya, Mungu anaona unawaza nini. Anajua unachokifikiria. Anajua wakati mahubiri yanaendelea unawaza kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kilienda kwa akili. Unapopokea nguvu ya ufufuo, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya yule atiaye uzima, unapokea akili ya Roho Mtakatifu. Yeye anaona mpaka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua ukienda kwa akili, utumia kwa akili utaanguka. Utaanguka. Utakuwa mfu. Na ndio maana tunasema zile damu zilikuwa ni temporary, kwa muda tu. Zilikuwa kivuli tu. Kivuli kwa tafsiri yake si kitu halisi. Kama utaona kivuli changu nikikaa kwenye jua, jua likapiga likaonyesha kivuli, yule si mimi, ni kivuli. Ile damu haikuwa halisi. Wale wanyama hawakuwa halisi, walikuwa ni vivuli tu, walikuwa ni mfano. Wafilipi 3:1-5. Paulo anasema, walakini mimi, Wafilipi 3:1-5, 3:1-5, walakini mimi ningeweza kutumaini mwili, mtu yeyote akijiona kuwa nao sababu ya kutumaini mwili, mimi Paulo ni zaidi. Maana Paulo alijichunguza Akachunguza maandiko, akachunguza utamu wa Roho Mtakatifu, akachunguza utamu wa wokovu, akaona kumbe kama ni torati niliyoishika, niliyoiona ni nzuri, niliyoiona ni tamu ya kupendeza, hapa ni takataka. Na mwishoni kwenye maandiko haya anasema vitu vyote nimevihesabu kuwa mavi, kwa maana havifai, havikuweza. Kwa sababu pamoja na torati na sheria niliua, pamoja na torati na sheria nililitesa kanisa. Anaendelea, na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waebrania, anajisifia. Kwa habari ya kuishika torati ni Farisayo. Farisayo ni watu wakubwa sana, walimu wa sheria na torati hawa. Alikuwa ni mwalimu mkuu sana wa sheria. Kwa habari ya juhudi kwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Alikuwa safi. Sheria ilimfanya aonekane safi. Yaani ina maana hata kama ni kwenye sheria, basi alikuwa amenyoka kabisa Paulo. Lakini alipoupata utamu wa Roho Mtakatifu, haleluya. Haleluya. Alipopata nguvu za Roho Mtakatifu, haleluya, akasema hakika haya yote yalikuwa ni mavi. Mambo gani hutokea mtu anapata nguvu ya ufufuo? Anaacha utegemezi kwa akili. Kwa nini tunateseka? Tunateseka kanisa la leo, mimi na wewe, kwa sababu tumetegemea akili zetu. Umetegemea akili zako katika kuabudu, na ndio maana uabudu. Umetegemea akili zako kwenye kutoa, ndio maana utoi. Umetegemea akili zako kuishi na mkeo, ndio maana anakukimbia. Umetegemea akili zako kufanya kazi, ndio maana umefukuzwa kazini. Umetegemea akili zako kwenye kila jambo, ndio maana unafeli kwenye biashara. Bwana Yesu atusaidie sana asubuhi ya leo. Jambo gani hutokea la tatu? Huleta amani katika maisha. Tunaona katika historia, turudi kwenye historia. Mungu na mwanadamu, amani ilipotea. Ni kana kwamba kulikuwa na vita, sio kana kwamba kulikuwa na vita kati ya Mungu na mtu. Rudi kwenye maandiko yetu ya historia ya msingi. Kulikuwa na malaika wenye upanga. Malaika wenye upanga waliwekwa. Hakuna kuingia Eden. Hakuna kuingia mahali panapopendeza tena. Hakuna kuingia kwenye uwepo wa Mungu. No! Mungu akaweka malaika. Ina maana kulikuwa na vita kati ya mtu na mwanadamu. Mungu akageuza uso wake, hataki kuona mwanadamu. Kumbe unapokuwa hujaamini, sio tu kuamini, unapokuwa hutaki kupokea nguvu hizi za ufufuo, una vita na Mungu. Kwa sababu Roho wa uzima ndiye anayekurudisha Eden tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Haleluya. Pokea Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Haleluya. Pokea Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Haleluya. Utarejeshewa amani. Na ndio maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ni mtu wa vita kila siku. Ni mtu asiyeambilika kila siku. Ni mtu msengenyaji kila siku. Ni mtu hawezi kupoa kila siku. Ni mtu ashauriki kila siku. Kwa sababu hana roho wa uzima, hana roho wa ufufuko. Kwa Roho Mtakatifu atakutuliza, atakuletea amani, atazima ile mienge ya wale malaika wa moto, ataizima. Atasema, Mungu, huyu umemwekea malaika wa upanga wa moto, mwangalie amempokea roho kwa uzima, acha tuizime hii mienge aingie patakatifu pa patakatifu pako, awe na amani. Haleluya, haleluya. Nne, huleta uzima wa sasa wa mwili na roho milele na milele na milele na milele. Pigie Bwana Yesu makofi. Huleta uzima wa sasa na baadaye. Labda nirudie kusoma huu mstari ama tusomee kaka nani tena huu. Uangalie uzima ninaozungumzia hapa. Unajua roho wa uzima, roho wa ufufuo, ukimkosa hata maisha yako yatakuwa ni magonjwa, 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 magonjwa kila siku. Watu wataomba na kuomba na kuomba, wewe ni mgonjwa tu. Unaumwa mara leo kichwa, mara kesho mafua. Yaani wewe ni disturbance kila siku unatusumbua kwa sababu umemkosa roho wa uzima. Kiroho unakuwa mgonjwa, lakini hata kimwili pia ni gonjwa gonjwa. Kama ni baba utakuwa baba gonjwa gonjwa.
Baba msumbufu, unamsumbua mkeo kila siku, mara hapa panakuma, mara hapa. Yaani mpaka mkeo wako anasema, bwana nimeoa scraper. Ama nimeolewa na scraper. Ni mgonjwa mgonjwa gani? Umeukosa roho wa uzima. Haleluya. Haleluya. Hebu kuondoa ile masuala ya scraper yale. Pokea roho wa uzima asubuhi ya leo. Haleluya. Mpokee Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Unakuwa kama lile gari la mchungaji lile. Mwisho alipo sasa hivi nafikiri. Lilikuwa scraper baadaye. Kila siku pu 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 inazimika. Kwa sababu umemkataa roho wa uzima. Umemkataa roho wa uzima. Haleluya. Soma hapo. Hebu fuatilia Biblia yako uone ninachokizungumza. Warumi 8:11 12. Endelea.
Warumi 8.
8:11. Tulishasoma, lakini nataka nisome kwa msisitizo.
Soma Warumi 8:11.
Yes. Yes.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili
Ndio. Anakaa ndani yenu. Hapo hapo ataiuisha miili yenu.
yenu.
Wapendwa, msisumbue kwa maombi. Msisumbue watumishi wa Mungu kwa maombi. Unaye roho, jichunguze. Aha, kuna yapo magonjwa ambayo yako kwa sababu fulani. Lakini kuna vitu ambavyo kabisa ni wewe unatakiwa uvimalize. Wewe mwana wa Mungu mwenye roho wa uzima, roho wa ufufuo, unapaswa uvimalize wewe mwenyewe. Endelea, malizia. Malizia.
Ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Katika hali ya kufa ndani yenu. Kwa nini umekufa kiroho? Kwa nini wewe ni gonjwa gonjwa? Kwa nini? Ukimpata roho wa uzima hutakufa daima. Biblia inasema ingawa miili hii itachakaa na itaondoka, tutakufa sawa, lakini tutaishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na kwamba tutakufa, lakini katika uzima huu Mungu aliyotukirimia, tunatakiwa tuishi katika uzima kamili, usio na madhaifu dhaifu wa kuonewa onewa na ibilisi na shetani na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Pokea roho uzima. Pokea Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Pokea roho wa ufufuko asubuhi ya leo. Pokea Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Amen. Tano, roho wa ufufuo, yule aliyemfufua Yesu katika wafu, yule aliyemtia uzima Yesu akafufuka, akiingia huufisha mwili wa dhambi. Hapa ndipo kwenye tatizo kubwa. Huufisha mwili wa dhambi. Kwa nini unaweweseka na dhambi? Unaweweseka na dhambi. Kwa nini bado harufu ya dhambi inanukia vizuri kwako? Kwa sababu tulipokuwa kule Misri, dhambi ilinukia vizuri. Lakini bado tupo tena Kanaani, bado dhambi inanukia vizuri. Kwa nini? Hujapokea roho wa uzima. Watu wanapominyana pale, mmekaa kazini, ofisini pale, mmekaa ama mpo pale kwenye sehemu ya biashara, kwenye duka lako, kwenye nini, wanaume tena, wanaume ndio wana tabia. Wanaume ndio wana tabia. Tunapokaa pale wanaume kwenye sehemu yetu, labda kwenye kijiwe umekaa pale. Kwa nini tena wale wenzao wanapokuminya, bwana, unaona mzigo ule? Yaani binti anapita, unaona mzigo ule? Bado roho inakurukaruka. Kwa nini? Yamkini hujapokea roho wa ufufuo. Yamkini hujapokea roho wa uzima. Kwa maana aliyepokea roho wa uzima hufisha matendo ya mwili. Na wewe unasema bwana, kweli bwana, mzigo umeshiba huo. Pendo uliokoka. Unajua kuna shida hapo. Lazima ujue mimi ninayo shida. Kija kwa wadada na wenyewe wanapokaa pale kwenye sehemu zao za biashara pale saluni, wadada, bwana, umeona mshefa huyu ana gari kali. Hujapokea roho uzima. Hujafiishwa wewe. Na ndio maana kumbe unalipa kanisa shida. Unalipa kanisa tabu. Kanisa linapiga mark time. Kwa maana kumbe kuna watu bado Roho Mtakatifu hawajampokea anayefisha. Tumeona Paulo anasema alifisha mwili wake.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unasema bwana, yani lile bwana analibiem bwana. Ile mshepa analibiem bwana. Umemwona? Wewe kalagabao tu. Kalagabao tu. Na kimwanaume chako hicho kimaskini cha kanisani hicho, kaa nacho tu. Na unasema bado zile harufu za Misri zinakunukia, yale mapilao, vile vitunguu swaumu, yale maparachichi yanakunukia ya Misri. Hujafisha. Anayepokea roho ufufuo hufisha, roho ufufuo hufisha dhambi iliyo katika mwili wa nyama na kufufua utakatifu. Haleluya, piga makofi kwa Yesu. Na kufufua utakatifu. Huyu ni Roho anayefufua. Kumbuka nimesema kwamba utakatifu uliokuwepo Edeni ulikufa kwa sababu ya dhambi. Ule utakatifu ulikufa kwa sababu ya Adamu na Hawa, walimkubali shetani. Utakatifu ukafa, lakini Roho wa ufufuo alikuja akaufufua utakatifu. Kumbe kama bado unasikia zile harufu, bado umeishi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalize somo letu. Lakini tunapomaliza, tafakari. Tunamaliza 6. Tunapopokea Roho Mtakatifu tunapata uwezo wa kuishi ndani ya Kristo, na Kristo anaweza kuishi ndani yetu. Ni uzoefu wa ajabu. Huu ni uzoefu wa ajabu. Wazungu wanasema it's a wonderful experience for God to be in us and us to be in God. It's a wonderful experience. It's an extraordinary experience. Yaani kitu kisicho cha kawaida, an extraordinary experience. Hakielezeki kwa akili ya mwanadamu kwamba Kristo anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani yake. Huo ndio ukweli. Lakini kwa mtu aliyefanyaje? Aliyempokea Roho wa ufufuo, Kristo hukaa ndani yake naye ndani yetu. Kwa maana Kristo ni Roho, na Roho wa ufufuo ni Roho, na Roho huishi ndani ya mtu, na sisi ni Roho ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata jambo lingine, tunapata uwezo wa kuomba wenyewe. Ndio jambo la msingi lingine. Tunapopokea Roho ya ufufuo tunapata uwezo wa kuomba sisi wenyewe kibinafsi. Wangapi wanatamani kuwa wana uwezo wa kuomba wao wenyewe? Wengine hawatamani. Wangapi wanatamani kuwa na uwezo wa kuomba wao wenyewe kama wao? Kitu ambacho siku za leo hakipo. Wengi tunapenda kuombewa. Wengi tunapenda kuombewa, kusaliwa. Hapana. Kuomba ni swala la mimi mwenyewe, sio mpaka mchungaji aniombee wala mzee wa kanisa aniombee. Hapana. Utaona kwenye pointi yetu ya mwisho, uzoefu mwingine wa ajabu haukuwepo mwanzo. Tunapata uwezo wa kuomba. Twende 8 sasa uone. Roho Mtakatifu, Roho wa ufufuo humfanya mtu kuwa mali ya Mungu. Mali ya Mungu. Kutokuwa na Roho ufufuko ni kutokuwa mali ya Mungu. Tujiangalie, Roho wa Mungu yupo, kuwa mali ya Mungu. Unaweza ukawa umeamini, umeokoka, umekiri sala toba, lakini huna Roho wa Mungu, basi wewe sio bado. Jambo zuri, lakini ni baya. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Upande wa pili inasema, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Wangapi tuna Roho wa Mungu asubuhi ya leo? Haleluya. Roho ambaye alimtia Yesu uzima, ni wangapi tunaye asubuhi ya leo? Haleluya. Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, nani wangapi tunaye asubuhi ya leo? Basi sisi ni wake. Kama tunaye ndani yetu, sisi ni wake. Kama tunaye, sisi si wake. 9, tunapata nguvu mpya katika huduma. Tunapata nguvu mpya katika huduma. Tunapopata Roho Mtakatifu tunapata nguvu mpya katika huduma. Na ndio maana katika Matendo 1:8 Yesu aliwaambia, nyinyi watu nyinyi, nyinyi watu nyinyi, nyinyi wanafunzi, angalieni msitoke hapa Yerusalemu Hata atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa maana alijua hakika kwamba hawa watu wakitoka kama wao hawataweza. Hawa watu wakitoka bila ya kujaa yule Roho aliyenifufua katika wafu hawataweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata nguvu mpya. Na ndio maana mtu aliye ndani ya Kristo hazeeki, kwa sababu yupo Roho wa uzima, anang'aa kila siku. Watu wa nje wanamtamani, wanasema ndugu yangu unakula nini? Ndugu yangu unapaka mafuta gani? Ndugu yangu inakuwaje? Mtu aliyejaa na nguvu ya ufufuko, roho uzima, hata akivaa nguo zinampendeza. Mtu ambaye hana roho wa Mungu hata akivaa nguo anaonekana kama amepauka, anaonekana kama amepaka jivu, hata nguo hazimpendezi, hata havutii, hata hana chochote. Katika jina la Yesu ujae nguvu za Mungu asubuhi leo. Haleluya. Mtu mwenye nguvu za Mungu anapendeza nje na ndani. Haleluya. Mtu aliyejaa nguvu za Mungu hata akivaa tai kama mimi anavutia. Haleluya. Haleluya. Kavae tai wewe uone. Kama una roho wa Mungu tai haikuvutii. Unasema hivi James, mbona yeye akivaa zinampendeza? Sinapendeza. Kuna mtu ambaye anavaa tai anapendeza kama mimi? Hakuna. Anavaa mapili. Nipigie makofi. Lakini siri ni nini? Siri ni nguvu iletayo ufufuo. Haleluya. Siri ni nini? Nguvu iliyobadilisha historia katika maisha yangu. Haleluya. Nguvu iliyomfufua Bwana Yesu pale kaburini. Wewe jaribu tu, mtu ambaye huna nguvu za Roho Mtakatifu, utakuwa unaonekana umepauka kila siku. Unamwambia Mama Ibra, hivi hujanipima vizuri? Sio haja kupima vizuri ile nguo. Jichunguze, vitu vingine ni vinakuwa katika roho, vinatoka mpaka katika mwili kwa taarifa yako. Vitu vingine vinakuwa ndani ya roho mpaka katika mwili vinatokea. Usifikiri mimi nakutania. Mtu mwingine, unajua mtu aliyetoka kutenda dhambi, mtu aliyetoka kutenda dhambi. Unafikiri utashindwa kumjua? Unamjua tu katika mwili. Anataka kutenda dhambi, anakuja hapa kanisani, ukimwangalia mwenyewe anawezeka, anadondoka. Kitu wakifanya siri, lakini rohoni wanakiona mpaka anadondoka. Pokea roho uzima asubuhi ya leo. Haleluya. Pokea roho uzima asubuhi ya leo. Yeye anatakasa roho mpaka na mwili. Utapendeza, utang'ara. Utaanza kusema, hey jamani, hivi nimebadilika? Hujabadilika, ni wewe yule, ila Roho Mtakatifu amekutakasa. Hivi Mungu amenipa shepu nyingine. Sio shepu, shepu ni ile ile. Sema haukuwa na roho uzima. Ulikuwa mfu rohoni na mwilini. Ulikufa kiroho mpaka mwili ukawa unatembea kama mama Sanja, miguu bege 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 kama matege. Lakini mtu mwenye roho wa uzima hayuko smart. Haleluya. Haleluya. Hata akiwa na nguo moja anapendeza, hata akiwa na tai moja anapendeza, hata akiwa na suruali moja anapendeza, hata akiwa na chochote anapendeza. Haleluya. Kwa sababu ndani yake yupo uzima. Ushawaona watu ambao wamejikataa ndani yao, hawana roho wa Mungu, hawana Roho Mtakatifu. Nuru hata usoni inapotea. Nuru usoni inapotea. Unasema huyu mtu ana shida gani? Anaumwa nini? Kumbe Roho Mtakatifu hayupo. Kumbe hapa ndani ya watu tukiona wamekunjana kunjana, watu tukajiuliza, wewe bwana wewe, umepoteza Roho Mtakatifu. Vipi mbona uso wako umekunjamana? Si tunamuona Kaini alipompoteza Roho wa Mungu, roho wake kwa kunjamana akaenda akaua. Katika jina la Yesu, pepo mbaya atutoke katika jina la Yesu. Haleluya. Tupate Roho Mtakatifu. Tunaye. Unajua Yesu alipofufuka, alipotoka katika wafu, kwa sababu ya ile nguvu ya ufufuo, ile roho ufufuo, alitoka na mwili mpya. Alikuwa na mavazi mapya. Alipokuwa aking'aa, kila aliyokuwa akimtokea anaanguka baada ya kufufuka. Kila alikuwa anatokea anaanguka. Soma Biblia yako vizuri. Anawatokea, anafufuka, anaingia chumba, wanaanguka kwa nuru na mwanga. Biblia inasema uso wake ukang'aa, uso wake ulibadilika, uso wake ulinawiri. Uso wako utanawiri asubuhi leo ukipokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Uso wako utatakasika asubuhi leo ukipokea Roho Mtakatifu.
Maisha yako yatainuliwa asubuhi ya leo ukimpokea Roho Mtakatifu. Biashara yako itainuliwa ukimpokea Roho Mtakatifu. Hata yule mume wako anayekununia atasimama katika jina la Yesu, atakupenda asubuhi ya leo. Hata yule mke wako kizabizabina atatakasika asubuhi ya leo, kwa sababu wewe utamtakasa kwa nuru uliyokuwa nayo, utamtakasa kwa nuru uliyokuwa nayo, utamtakasa kwa nuru uliyokuwa nayo. Haleluya! Usipotakasika huwezi kumtakasa mtu. Wewe unaingia ndani kwa mkeo umenajisika, sura yako imekunja, maana kama Kaini, unamwambukiza mume wako, mke wako nani matikitiki yako, wote mnakuwa, nyumba inakuwa ni vurugu mechi, mechi inaharibika, kila kitu kinaharibika, nyumba inawaka moto, shetani anaingia miguu 100%, kwa sababu hujatakasika. Asubuhi ya leo ukatakasika katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa kumpokea Roho wa ufufuko katika jina la Yesu. Haleluya! Usijaribu kutoka hapa bila Roho Mtakatifu. Uone tofauti. Yule mtu anayekusumbua kazini, mpate Roho Mtakatifu uone kama ataendelea. Ukiingia tu ofisini kwako, anadondoka kwa nuru ya uso wako. Anakuja mbele yako anaanza kukuweseka. Bwana, Bwana samahani, Bwana samahani, lakini ole wako usipopata nguvu ya ufufuko. Ukiingia moto moto. Yeye moto na wewe moto. Tumalizie pointi ya mwisho. Nini hutokea? Tunakuwa makuhani na watendakazi pamoja na Mungu. Haleluya. Tunakuwa makuhani na watendakazi wa Mungu pamoja katika kanisa lake. Nikurudisha kwenye historia tulipokuwa tunajifunza mwanzoni nilipoanza. Nilisema alikuwa anaingia patakatifu patakatifu kuhani tu peke yake mara moja kwa mwaka. Lakini alipokuja Bwana Yesu, haleluya. Alipokuja Bwana Yesu, haleluya. Alipokuja Bwana Yesu, haleluya. Nataka nisikie haleluya zenu. Nataka alipokuja Roho Mtakatifu, haleluya. Alipokuja Roho Mtakatifu, haleluya. Tunakuwa makuhani katika milki yake. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kumbe sasa hivi wote tunaingia patakatifu pa patakatifu, kwa sababu wote ni makuhani. Tunaingia katika kanisa tukiomba wote kama makuhani pamoja na Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hamna kuhani, hamna Mlawi, hamna Mwibrania, hamna Myahudi, wala hamna Mmarekani, hamna Mtanzania. Wote tulioamini na kupokea Roho ya Mtakatifu na kupokea nguvu ya ufufuko, tunafanyika makuhani katika milki yake Mungu, tukiwa na kibali cha kuingia katika patakatifu pa patakatifu pake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Usipompokea Yesu, usipompokea Yesu na Roho wake wa uzima, huwezi kufanyika kuhani katika miliki yake Mungu. Huwezi. Hivyo kila kitu kinakushinda. Ndoa inakushinda. Ujana unakushinda. Unakuwa kijana kuanguka anguka. Masomo ndio kabisa. Kila kitu kinakuwa shagala bagala. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Shauku ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo sio kusherehekea Pasaka kwa pilau, sio kusherehekea Pasaka na ng'ombe zilizokaangwa. Shauku ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, shauku ni kupokea Roho wa ufufuo tuliyemuona aliyemfufua Yesu pale katika kitabu cha Warumi tulichokisoma. Hapo niliposema tunafanyika makuhani ni Petro wa kwanza 2:9. Simama pale ulipo. Nataka nikushauri kijana mwenzangu, nataka nikushauri wale vijana wadogo wengine wanarika ambao mimi nawapenda sana wanarika, kwa sababu wanarika ni ule umri ambao shetani anakuja kuondoa Edeni. Anapenda sana kuondoa Edeni katika umri ule, anaondoa ile paradiso. Hawa ni watu ambao wanazaliwa wakiwa vizuri kabisa, wanakuwa vizuri, lakini kuna mahali wananyang'anywa Edeni, inatoka, wanaingia katika dhambi. Tunao wanarika wengi leo kanisani hatuwaoni, walikuwa wanarika, lakini walipoingia katika wanarika wako barabarani leo hii. Ni kwa sababu gani? Hawakutaka kupokea nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo walikataa. Walipokataa nguvu ya ufufuo, walikataa uzima, wakakubali mauti. Leo hii hatuko nao. Nikushauri mwanarika uliyeko asubuhi ya leo, Nikushauri asubuhi ya leo, njoo hapa mbele tukuombee, upokee Roho Mtakatifu, upokee nguvu ya uzima. Yule Roho Mtakatifu tunayemhubiri hapa, tunayemsema leo, sio historia. Kama utamsoma Roho Mtakatifu kama historia, atabaki kuwa historia na atakuwa hana maana kwako. Hebu tamani asubuhi ya leo ili uweze kumshinda shetani, upate roho ya uzima. Yeye anaua matendo ya mwili na anafufua utakatifu uliokufa. Na wewe mtu mzima ambaye umepoteza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sio wa jana wala juzi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupatanisha, kututakasa na kuileta Eden, yani kumleta Mungu ndani yetu leo, sasa na hata milele. Kama unaona ulimpoteza Roho Mtakatifu, hebu mwambie asubuhi ya leo, ili niende kusherehekea vizuri, usinipite Bwana. Roho Mtakatifu yupo mahali hapa. Naomba praise team tutaimba na tutakwenda kuomba Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa. Roho Mtakatifu akajaza kila mmoja wetu, ili wote tukasherehekee utakatifu, tukasherehekee nguvu za Mungu. Na wakati naongea, naomba wewe unayesema Mungu nijaze tena. Inawezekana umejaa, kujaa tujai.